Dr. Emmanuel Andrew Sweke ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kusimamia Uvuvi wa Bahari Kuu, ambayo ni taasisi pekee ya muungano ya makao yake Zanzibar. Tumeshuhudia hapa hawa samaki ambao wameshushwa. Kimsingi ni tani 100 ambazo tuliingia makubaliano na hao wenzetu wa Albacora ambao pia wamefungua kampuni tanzu Zanzibar inaitwa Pemba Tuna Limited. Sasa kwa makubaliano hayo analipa vitu vyote ambavyo anapaswa kulipwa, kulipia leseni, lakini pia atafundisha wenzetu kwenye level za juu, kwa maana maafisa wakubwa kwenye meli, kwa maana ya nahodha, lakini mainjinia. Lakini pia tulikubaliana kwamba atashusha samaki tani 100 kwa mwaka. Yaani kawaida meli inapovua wanavua wale samaki, kuna samaki wakubwa tuseme aina tano ambao wanawalenga. Kuna samaki jodari pezi njano, kuna jodari macho makubwa, kuna sehewa, lakini pia kuna samaki wengine. Sasa hawa ni wale ambao unapoenda kuvua, kwa sababu samaki wanatembea pamoja. Kwa ni wale ambao wanakuwa na wale samaki ambao wakubwa wanaolengwa. Sasa ndio hawa wanaopatikana. Kwa hiyo kikawaida hii ni mali ya mwenye meli. Sasa tuna mvuvi mdogo ameenda kuvua dagaa, lakini akakamata kamba, wale inakuwa ni mali ya kwake. Sasa kwenye makubaliano kwamba hawa watakuwa kwamba wataipatia samaki tani 100, na lengo lake kubwa ni moja tu, ni mawili. Moja ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa chakula na lishe. Tunajua kwamba mahitaji ya samaki Tanzania bado ni makubwa kuliko upatikanaji wake. Lakini ya pili, hao samaki tumewauza kwa kufuata taratibu za kiserikali, unaona? Kwa pia wataingiza hela.
Kwa jina naitwa Suleimani Masoud Makame, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi kutoka Zanzibar. Leo tumekuja kushuhudia tukio muhimu sana la uuzwaji wa samaki ambao sio walengwa, waliovuliwa na meli ambayo imesajiliwa Tanzania kupitia Mamlaka ya Usafiri Baharini kule Zanzibar, ZMA. Meli hii kiutaratibu na kisheria inahesabika kama ni meli ya Tanzania kwa sababu inapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ni meli ya Kitanzania ambayo imeingia mkataba na Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu kwa ajili ya uvuvi wa samaki aina ya tuna. Ni long line, yani kwa maana ni meli ya mishipi inayotumia mshipi kwa ajili ya uvuvi wa samaki aina ya jodari wanaotambulika kama ni yellow tuna fish pamoja na jodari wengine ambao wanafanana nao. Kwa hiyo kwenye uvuvi wao kuna samaki ambao wanaitwa samaki sio walengwa, sio watarajiwa wa kuvuliwa, au kwa jina la kitaalamu wanaitwa bycatch. Samaki hawa sio wale ambao waliwakusudia. Kwa hiyo kwenye mkataba wetu kati ya serikali na meli hii ni kwamba watakuwa wanashusha tani 100 kila mwaka kwa ajili ya chakula cha Watanzania au kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo samaki hawa ambao wamevuliwa na wameletwa hapa, hii ni mali ya serikali. Ni tani 100 ambayo imeshauzwa kuuziwa kampuni ya Sahih ambayo imenunua samaki hawa, na fedha zilizopatikana ni fedha za umma, ni fedha za Tanzania. Kwa hiyo zitakwenda kutumika kwa matumizi ya serikali, kwa matumizi, kwa maslahi ya Watanzania. Meli hizi ni mwendelezo wa meli ambazo tumezisajili. Ziko meli nyingine ambazo tumezisajili zinaendelea kuvua katika uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo lengo hasa ni kuja kushuhudia ushushwaji na uuzwaji wa samaki hawa ambao tulikubaliana kati ya serikali na kampuni hii.
Kwa Mheshimiwa Waziri, umesema tani 100 zinakuwa toka kila mwaka. Hao tu waliokusudiwa, ambao hawajakusudiwa, au pamoja na wengine ambao wanakusudiwa?
Kwenye makubaliano yetu ni kwamba tani za serikali zitakuwa ni tani 100 zitakazovuliwa na hasa zitakuwa ni bycatch. Lakini kuna tani 300 ambazo zinaweza kuuzwa Tanzania pia.
Mimi naitwa Saidi Mohamed, ni mfanyakazi hapa feri dalali. Tunashukuru kwa ujio huu wa mheshimiwa kuja hapa feri kulitangaza soko letu la feri kuhusu biashara ya samaki. Lakini sisi wafanyabiashara wa feri tunufaike na hii miradi kama hii, na sisi tuneemeke kupitia hii miradi kama madalali, tuuze tuneemeke na sisi kama madalali, sio wapate watu wachache, sisi wengine tusinufaike na kazi hii.
Mnanufaikaje? Ukisema mnanufaikaje?
Kunufaika ni kama kuuza vile, wakitoka huko na sisi wakija huku tupate wepesi wa kunadi.
Naitwa Bwana Abdalla Ali, lakini maarufu naitwa Mzee Kundemba.
Niambie baba, ujio wa samaki hawa.
Ujio wa samaki hawa nimefurahi na tunafurahi Sisi walaji wa samaki, soko la samaki na maeneo mengine nje ya samaki. Kwa hakika samaki ni adimu, na anapokuwa samaki adimu, bei ya mlaji naye inakuwa inapanda, kwa sababu samaki yule mmoja huwa tunagombaniana. Ujue soko la samaki feri linalisha mikoa karibu minne. Utakuta watu wa Morogoro wanakuja hapa, Kigoma nani hapa nani Tanda nani hapa Kibaha wanakuja hapa, na maeneo yanayotuzunguka mpaka Mkuranga wanakuja hapa.